إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. Ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, enyi waja watukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kufanya hivyo ndio uhakika wa dini yetu kuendelea kustawi, lakini pia ndio uhakika wa imani yetu kukua. Taqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya usia huo, namba mbili, tumshukuru sana Allah kwa kutujalia afya njema na uzima. Lakini sambamba na hilo, kuweza kuwafikishwa kuja kutekeleza moja ya ibada kubwa ambayo inapatikana kwa wiki mara moja, na ibada hiyo ndani yake iko khutba na ndani yake iko rakaa mbili. Tukiyakamilisha hayo, tunasubiri msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa nina kiporo cha mada ya Ijumaa iliyopita, na kiporo hicho nitakisogeza mbele tena kwa sababu kinahitaji muunganiko wa maudhui muhimu ili tuunganishe na kile kisa. Kwa hiyo kuanza na kile kisa moja kwa moja hatutopata maana halisi ya maudhui. Kwa hiyo leo nimekuja na mada ambayo ni emergency, ni muhimu sana. Emergency maana yake ni dharura ambayo humtokea mtu au imetokea katika jamii. Kwa dharura hiyo, watu watakuwa tayari kuelekeza nguvu zao, akili zao na fikira zao kwenye hicho kilichotokea, kwenye hiyo emergency. Mathalan, imetokea ajali ghafla, basi lazima hapo tena itokee emergency ya watu kwenda kuokolewa na gari maalum ya kwenda kubeba wale majeruhi na kuwawahisha hospitali, na hospitali kupokewa, kuacha wale wagonjwa wengine wa kawaida, kushughulikiwa wale ambao ni emergency. Kwa hiyo mada yetu ya leo kwa wakati tulionao nimeifanya kwamba ni mada ya dharura, yani ni muhimu kwa zama tulizonazo, na kwa umuhimu huo tumetembea na nimetembea katika Qur'ani tukufu na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kukumbushana kwamba emergency hiyo inabidi tuweze kuitatua kwa nguvu zetu zote. Mada yenyewe ni madhara ya kuua nafsi. Madhara ya kuua nafsi. Hii ni emergency. Lazima tuziache mada zingine tuzungumzie madhara ya kuua nafsi. Ndugu zangu katika imani, sheria ya dini ya Kiislamu, bali wanawachuoni wote na madhahibu yote yamekubaliana kwa kauli moja kwamba sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kulinda maslahi matano ya binadamu. Atakayelinda hayo maslahi, huyo atakuwa amefaulu na ataishi maisha mema. Atakayeyalinda hayo, atakayoyakengeuka hayo maslahi matano, huyo ataishi maisha magumu hapa duniani Na akhera yanamsubiri maisha magumu yenye adhabu kali. Kwa emergency hii tumeona Ijumaa ya leo lazima tuzungumze katika hayo mambo matano kama emergency ya kulinda, na sheria imekuja kulinda hayo. Moja katika hilo ni kuua nafsi, lakini kubwa katika hilo sheria imekuja kulinda dini moja, sheria imekuja kulinda nafsi za binadamu mbili, sheria imekuja kulinda nasli, kizazi cha mwanadamu tatu hiyo. Sheria imekuja kulinda aklu, akili ya binadamu inabidi ilindwe. Sheria imekuja kulinda mali ya binadamu lazima ilindwe. Kipengele cha kwanza, sheria ya kulinda dini. Ndugu zangu katika imani, dini hii ya Kiislamu inatakiwa ilindwe na ihifadhiwe. Ilindwe bimaana watakaokuja waikute, na ihifadhiwe vizuri bila kuongezwa kitu wala kupunguzwa. Na walinzi wa dini hiyo ni sisi leo. Walinzi wa dini hiyo ni sisi tuliokuwa hai. Wasimamizi wa dini hiyo ni sisi Waislamu. Wasimamizi wa dini hii ni mimi na wewe, mtoto, kijana, mzee, mwanaume, mwanamke, analazimika kuilinda dini. Hifdhu din. Sheria imekuja kwa ajili ya kulinda dini. Ndugu zangu katika imani, kama ingekuwa dini hakuna, kama ingekuwa dini hailindwi, kama dini itapuuzwa, haya mambo mengine ya kuhifadhi nafsi hayana maana tena. Haya mambo mengine ya kuhifadhi akili itakuwa haina maana tena. Jambo la kuhifadhi kizazi hakitokuwa na maana tena, na suala la kuhifadhi mali itakuwa haina nafasi tena, kwa sababu watu wamepuuza kulinda dini. Hifdhu dini, kuhifadhi dini na kuilinda. Ndugu zangu katika imani, jambo muhimu katika ulimwengu huu lenye thamani kubwa linalindwa, linalindwa. Jambo hilo hulindwa. Ikiwa ni mali, una magodauni ya mali, mali ile hulindwa na watu wenye akili timamu, na ikiwezekana na silaha, kwa sababu mali ni muhimu. Ikiwa ni nchi, nchi lazima ilindwe, ihifadhiwe mipakani, watu walindwe wawe salama na wa nje wasije wakavamia, kwa sababu nchi ni nchi muhimu, ndani mwe mwana watu ambao ndani yake wanafanya ibada na inatakiwa iendelee. Lazima ilindwe, kwa sababu isipolindwa watavamia watu na watavamiwa watu na hakuna kitakachofanyika. Nchi inalindwa kwa sababu nchi ni muhimu. Dini inatakiwa ilindwe pia kwa sababu dini ni muhimu. Dini isipolindwa itapokonywa, itaharibika, wataiharibu watu, kwa sababu walinzi wa dini hiyo wameipuuza dini yao. Ndugu zangu katika imani, suala la kulinda dini hailindwi kwa bunduki. Dini hailindwi kwa kufuga mbwa wailinde dini. Dini inalindwa na Waislamu wenyewe kwa kusoma Uislamu wao, ndio ulinzi wa kwanza huo. Baada ya kusoma Uislamu wao, watoto, vijana, kina baba, kina mama, hatua ya kwanza ya kulinda dini ni kuisoma dini yenyewe. Ukiisoma utaithamini na kuielewa vipi inatakiwa itekelezwe. Lakini ulinzi namba mbili katika dini ni kuifanyia kazi ulichokisoma. Kile ulichokisoma kukiingiza kwenye matendo ndio ulinzi wa dini. Ukiwa umeisoma dini lakini hufanyi vitendo mema katika yale mema ulioelezwa kwenye dini, dini hiyo umeipoteza, dini hiyo umeidharau, dini hiyo umeacha kuilinda. Lakini sio hilo tu, dini inalindwa bil amali salih, dini inalindwa bid'awat ilaihi, kwa kuilingania, Kwa kuitangaza, kuifanyia promotion. Watu wanafanya promotion mpaka sumu ya mbu, sumu ya panya. Jioni wananadi sumu ya panya inaua vizuri, na ikiua haiozeshi. Sumu ya mende, sumu ya nzi, sumu ya sisimizi. Watu wanatembea, jasho linawatoka, hawakati tamaa, kwa sababu kuna kitu wanakipata katika kile kukitangaza. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa sumu ya mende yatangaza na mtu hakati tamaa kuitangaza hiyo sumu yake, vipi dini tusiitangaze na watu waijue kwamba dini hii inatakiwa watu waifahamu, watu waisome. Wakiisoma wataitekeleza, ikitekelezwa Allah atakuwa radhi na sisi. Allah ataondoa mabalaa kwenye maisha. Allah ataleta maisha mazuri kwa watoto wetu, kwa wake zetu na sisi wenyewe. Allah atatengeneza kazi zetu zitakuwa hazina bughdha, hazina chuki, hazina vita. Allah sio muongo hata siku moja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah atampa njia nzuri ya kufanya mambo yake kwa uzuri. Mara nyingine taa ya Allah imepungua, na ndio maana Allah anafanya, anayaacha mengine muendelee nayo. Teknolojia imekuwa, mna Facebook, mna Instagram, mna Twitter, mna Telegram, mna WhatsApp. Endeleeni na teknolojia hiyo, Allah anakuacheni. Ikiwa dunia inaendeshwa na teknolojia, basi endeleeni na teknolojia. Lakini ikiwa dunia inaendeshwa na Allah, watu warejee kwa Allah, Allah atayafanya kuwa mepesi haya ya duniani. Lakini ndugu zangu katika imani, dini inalindwa kwa kuipambania, kwa kuishughulikia, kwa kuithamini. Lakini dini inalindwa kwa kuyakataa yote ambaye dini imekataza. Ndio ulinzi wa dini. Dini imekataza kitu fulani, imekataza kitu fulani, ulinzi wake dini ni kuacha yale yaliyokatazwa, ndio ulinzi wa dini. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe walinzi wa dini hii. Wazee wetu, mashehe zetu, babu zetu waliilinda, sisi tukaikuta, nasi tuilinde kwa kusoma, kwa kuisomesha, kwa kuifikisha na kwa kuipambania usiku na mchana kwa thamani kubwa, ili ifike kwa watoto zetu, ifike kwa wajukuu zetu, ifike kwa vilembwe vyetu. Dini lazima ilindwe. Hifdhu din, kuhifadhi dini. Katika khams adharuriyat, mambo matano ya muhimu ya kuyalinda katika hii dunia hii, la kwanza dini. Dini ikikosekana, haya mengine hayana maslahi yoyote. Ndugu zangu katika imani, namna nzuri na bora ya kuilinda dini ni kutekeleza usulul ibadat, ile misingi ya kujenga ibada kwenye dini yenyewe. As-sala, as-siyam, az-zaka, al-hajj, as-sadaqat. Hizi zote nilizozitaja ni ulinzi wa dini. Swala ni ulinzi wa dini yako, ukiswali umeilinda dini. Funga ni ulinzi wa dini yako, ukifunga umeilinda dini. Az-zaka, ukitoa zaka umeilinda dini yako. Al-hajj, ukienda hija umeilinda dini yako. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, vyote hivyo ni ulinzi wa dini yako, na kila mmoja lazima asimame kuilinda, na hakuna mtu anayetangulizwa mbele kwamba wewe tulindie sisi tustarehe. Kila mmoja midhali ni Muislamu, ana wajibu wa kuswali, ana wajibu wa kutoa zaka, ana wajibu wa kufunga, ana wajibu wa hija kwa yale yanayowezekana kuyatekeleza. Yale ambayo ni lazima kama sala hayahitaji pesa, hayahitaji nguvu, hayahitaji akili kwamba iwe ujisikie vizuri ndio uswali. Hayo ni wajibu kwako kwa sababu ni ulinzi wa dini yako. Ndugu zangu katika Islamu, tuweke tathmini, ni kweli sisi Waislamu tunailinda dini yetu? Ikiwa kina baba tumekuja msikitini, ni kweli wake zetu wataswali leo huko nyumbani?
Ikiwa kweli tunailinda dini yetu, ni kweli watoto wetu tuwaache hao ambao wako jirani na msikiti, alhamdulillah wako hapa na wanatekeleza ibada ikiwa ni watoto. Wale ambao wako nje ya macho, mbali ya macho yetu, wako kwenye mashule huko, ni kweli wataswali leo Ijumaa, ni kweli wataswali adhuhuri, ndio kulinda dini kwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu. Sisi alhamdulillah tumeswali, lakini familia je? Ndio kulinda dini huko. Tukifanya tathmini juu ya ulinzi wa dini yetu, dini yetu tumewaachia baadhi ya watu ndio wailinde kwa kusukuma sukumwa, walimu wa madrasa, Bilali adhini, imamu aswalishe, kama kuna sehemu pa kwenda kuna dua, watu waende kufanya dua, kuna ndoa kidogo pale, patafanywa mambo ya dini, pana msiba umetokea, basi mambo ya dini yatafanyika. Dini imebaki kwenye msiba, kwenye ndoa, na dini imebaki kwenye watoto wa madrasa. Dini imebaki, walinzi wa dini hii ya Kiislamu wameachiwa watoto wadogo wa madrasa. Tena sio wale watoto ambao wako darasa la 4, wala sio watoto ambao wako darasa la 7. Hao watakuwa busy na mitihani. Watoto wadogo ambao wako nasari mpaka darasa la 3, hao ndo wameachiwa dini waweze kuilinda kwa kusoma alif b t. Watu wazima hawana taimu na dini yao kuilinda. Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe kwenye dini yetu na aweze kutunusuru, na kila mmoja aplay part yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah juu ya hutuba ya kwanza, sasa tunaelekea kumshukuru Allah kuielekea hutuba ya pili. Na hutuba ya kwanza, ibadallah, tumezungumzia katika dharuratul khamsa, katika mambo muhimu matano yaliyokuja kusisitizwa na sheria ni jambo la kuhifadhi dini. Lakini tuelekee kwenye kipengele cha pili ambacho ni hifdhun nafsi. Hifdhun nafsi ambaye kwa leo ndiyo sadadul hadithi anhu, ndiyo kichwa cha habari cha mazungumzo yetu. Hii ya kuzungumzia dini kuilinda ilikuwa ni utangulizi kwa ajili ya kulainisha jambo linalokuja mbele yetu. Huwezi kuogopa mauaji kama dini huna. Huwezi kuogopa kuacha kuua kama dini yenyewe huna. Kinachokufanya wewe ukaacha kuua ni dini. Kama dini umeikosa, utafanya lolote lile ambalo utakalolifanya. Na sisi kama maduati tunawajibika kuilingania hii dini mpaka watu waelewe kile kilichokatazwa na Allah kikatazike na kile kilichoamrishwa kitekelezeke. Hapo ndiko malengo tunayotaka tufikie, na hilo ndio lengo letu. Hatuzungumzi tu alimradi tumefurahisha watu, tunazungumza kwa ajili ya kubuild generation mpya itakayokuja kusimamia dini hii sawa sawa. Sisi tuyafanya yale ambayo kwa sasa pumzi zetu bado zipo, lakini pumzi zikiondoka, watupokee vijana wetu, watupokee watoto wetu kwa ajili ya kuliona hili na kulichukua kwa ukubwa wake. Ndugu zangu katika imani, hifdhun nafsi, kuhifadhi nafsi. Katika swala kubwa ambalo dunia sasa imeingia kwenye maafa makubwa, dunia imenyamaza, ni kuhusiana, kama kuna jambo lililonyamaziwa ni jambo la mauaji, ni jambo la vifo vya binadamu, ni jambo la vifo vya watoto, vifo vya wazee, vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Hili jambo limenyamaziwa sana. Ndugu yangu katika imani, kwa nini tuzungumzie madhara ya kuua na madhara ya maafa yanayotokana na mauaji? Ni kwa sababu dunia sasa fashion ni kuua. Ili uonekane wewe mkubwa, kwanza uue wenzako.
Ili uonekane wewe una mambo makubwa yenye uchumi mkubwa, kwanza utese, udhalilishe na uwaue wenzako ambao wameumbwa kwa thamani kubwa, wameumbwa kwa gharama kubwa, wameumbwa kwa teknolojia kubwa, teknolojia ambayo hakuna binadamu anayeweza kumfetua mwanadamu mwenzake. Teknolojia hii anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu katika imani, binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi na wala sio kwa ajili ya kufa. Aishi, atekeleze majukumu yake na yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mwenye hati miliki ya kuondoa uhai wa mwenzake, hakuna mwenye hati miliki hiyo. Sisi Waislamu tunakumbushana hilo na ulimwengu ujue hilo. Damu zinazomwagika za watu wasiokuwa na hatia, lita zake zimekuwa nyingi sana. Hatuwezi kuzitia kwenye pipa wala hatuwezi kuzitia kwenye maboza. Damu zinamwagika tu, zimekuwa ni mifereji. Ukisikiliza taarifa za habari kila uchao, watu wamekufa 200, 300, 400, watoto wamejeruhiwa, wamekuwa vilema kwa sababu ya masilahi ya kibinadamu. Sasa dini yetu imekataza. Miongoni mwa mambo ya muhimu ambayo yamekuja kumlinda mwanadamu ni kuilinda nafsi yake isife. Hifdhu nafsi. Nafsi ya mwanadamu ni kitu chenye thamani, isije ikakupitia hata lahdha chini ya sekunde kusema kwamba ngoja nimuue mwenzangu ili nifaidike mimi kwa maslahi yangu. Isikupitie kwenye wazo lako. Fahamu hilo ewe mwanadamu. Hayo maneno yamezungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata jamii tunazoishi nazo na mifumo iliyowekwa na utawala na jamii jinsi inavyotawaliwa, hakuna jambo lililopewa umuhimu kama jambo la kuhifadhi nafsi ya binadamu. Wa bilmithali yatadhihu almaqal, na huenda nikitoa mifano mtaelewa thamani ya nafsi ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tuelekee kwenye wizara hizi zilizoundwa. Wizara ya Afya, kuanzia waziri wake, manakatibu wake, manaibu makatibu, wakurugenzi, madaktari bingwa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za wilaya, hospitali za kata, zahanati, dispensary, vituo vya afya, vyote hivyo ni kwa ajili ya kulinda nafsi ya binadamu isife. Hakuna kinachopambaniwa zaidi ya hilo. Mgonjwa, madaktari wapambane wapate dawa asife. Ndo kazi ya wizara hii, kupambana nafsi isiondoke. Twende kwenye wizara ya ulinzi. Wizara ya ulinzi kazi yake sio kulinda nyani porini, hawalindi fisi porini, wanalinda binadamu nafsi yake iendelee kubaki kuishi hata kwa yeye kutoa nafsi yake. Ni askari wangapi tunaona ndani ya wizara yao wanatwishwa mabomu, wanavalishwa silaha nzito nzito, bullet proof za kuwazuia wao, wanashinda porini, wanakula mizizi isiyoeleweka, wanalinda nafsi za binadamu zisiondoke duniani. Kazi ya wizara ya ulinzi na usalama. Kwa sababu nafsi ya binadamu ni nyeti, haiwezi ikachukuliwa tu kiholela namna hiyo, haiwezekani. Askari aende kulinda watu wengine huko nchi zingine, Alafu nchini kwako eti kuna mtu kampiga kibao mtu kafa, kuna mwingine kamtilia sumu mwenzake kafa, kuna mwingine amempiga na rungu mwenzake jirani yake kafa, kuna watu wamegombana, wamegombania mapenzi, wamegombania mwanaume, wamegombania mwanamke, wameuana, hali ya kuwa tunaenda kulinda ulinzi wa watu wengine nafsi zisife, alafu huku kwetu zinakufa. Ulinzi wa nafsi ya binadamu, kila mmoja wetu ni mlinzi, ailinde nafsi yake na alinde nafsi ya mwenzake. Tukifanya hivyo dunia itakuwa salama. Nenda kwenye wizara ya elimu, shule zinajengwa kuanzia za nasari, primary, sekondari, vyuo vikuu. Wizara nzima kazi yake ni kumfundisha mwanadamu ajitambue kwamba yeye ni mwanadamu, ajithamini na nafsi yake isiondoke katika hii dunia. Kwa hiyo elimu zote hizi ni kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu isiondoke kiholela, isiondoke kiholela. Sasa ikiwa serikali zetu zilizoundwa zimeweka mfumo wa kuhifadhi nafsi ya binadamu, ikatuwekea wizara ya afya kuanzia juu mpaka chini, ikaweka wizara ya ulinzi kuanzia juu meja jenerali mpaka mgambo wa chini, imetuwekea elimu mfumo mzima. Vyote hivi ni kwa ajili ya kulinda nafsi na maslahi na ustawi wa mwanadamu. Haitakiwi mwanadamu achezewe, haitakiwi mwanadamu auawe ovyo, kwa sababu Allah mwenyewe ameweka garantia ya uhai wake. Kwa hiyo yeyote anayechukua majukumu na dhamana ya kumuua mwenzake, kumpoteza mwenzake kwa maslahi yake, hilo limekemewa na sheria hii ya dini ya Kiislamu. Ndiyo imeweka wazi kabisa kwamba yeyote atakayeua makusudi akathibitika ushahidi umekamilika, ndiye aliyeua. Tena hajaua mtu mmoja, ameua watu 10, ameua watu 20, ikathibitika katika vyombo vile vya upelelezi kweli kaua. Tunawaambia hata vyombo vyetu ambavyo vinasimamiwa na serikali, msione tabu, Allah ameshawaruhusu wawe ili kuokoa maslahi na maisha ya watu wengine. Haiwezekani leo mtu kaua watu 10, kafungwa miaka 2, karudi tena, ametoka tena kaua watu 20, kafungwa miaka 20, kawekewa dhamana, ametoka tena kaua. Haiwezekani. Lazima watu wawe wakali, wenye dhamana, waliopewa dhamana ya kusimamia haki za binadamu, waone kwamba Mwenyezi Mungu amewapa upenyo wa kutekeleza majukumu bila kuogopa kwamba watu watasemaje. Ndugu yangu katika imani, wewe Muislamu, sheria yako imesema hivyo, hata asiyekuwa Muislamu, ili kuchunga maslahi ya watu wengine. Kama imetokea mtu mmoja mkorofi mtaani, watu hawakai, anaua ovyo, akiuawa huyo hadharani, akapigwa risasi ya kichwa, watu wengine watajifunza, hakuna maafa yatakayotokea. Lakini ukisema unajua inshallah, sasa unajua haki za binadamu, unajua huyu tukimuua, unajua haki za binadamu, tunakwenda kumweka ndani, tunamlisha nyama ubwabwa, tunamlisha tena chakula, unajua haki za binadamu. Wale waliokufa wenyewe sio binadamu, huyu alioua ndo anaonekana binadamu. Ndugu zangu katika imani, tusiogope katika hilo. Wale waliopewa fimbo ya kutekeleza sheria, imethibitika mtu kaua na ushahidi umepatikana, Mungu alishatoa ruhusa, Mungu alishatoa ruhusa ili watu wengine wabaki salama. Haiwezekani watu wakaishi kwa kujificha, kwa kuogopa, jua likizama watu wote wameingia ndani, kwa sababu kuna watu wawili wanasumbua mtaani. Hawa watu waondoke tu, na Mungu mwenyewe ameruhusu watu waondoke hao. Kwa hiyo usiogope, usiogope wala usijali. Aliyeweka sheria ndiyo pia saa nyingine anasema haya mambo makubwa. Ndugu yangu katika imani, akhiran, qatlun nafsi, kuua nafsi ni jarimatun kubra, ni kosa kubwa sana. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje juu ya jarima hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema juu ya suala zima la kuua nafsi katika Qur'ani, na Qur'ani ndio kitabu ambacho Kimekuja kuzungumzia haki za binadamu pasi na kubagua, pasi na kuchagua, pasi na kupendelea. Allah anasema katika Suratu Nisa, na haya maagizo ni kwa wote. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhum jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Hiyo ni adhabu inayemkuta muuaji. Muuaji ndo ana adhabu kali kuliko makosa mengine yoyote. Suala la kuua ndio jinai kubwa kuliko jinai zote. Na kusisitiza kwamba jinai hii ni kubwa, Allah akasema waman yaqtul mu'mina muta'ammida, na yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi kabisa. Hapa imetajwa muumini kama khas, lakini kwenye aya nyingine wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, imekuja am. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ya yeyote yule. Allah anakataza isipokuwa kwa haki maalum. Sasa katika aya hii ambayo inaikusudia waman yaqtul mu'mina muta'ammida, sikilizeni ninyi wauaji wa huko duniani mnaojisifu vyeo vyenu kwa sababu ya kuua watu, uchumi wenu kwa sababu ya kuua watu. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje, na hii ndio haki ya binadamu aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu kali iliyoandaliwa kwa mtu anayeinua mkono wake kumdhuru mwenzake. Waman yaqtul mu'mina muta'ammida, yeyote atakayeua kwa maksudi, fajazauhum jahannam, malipo yao siku ya Kiyama ni jahannam. Kwanza wataenda jahannam. Yaani muuaji hana huruma kwa Mungu kwamba ataonewa huruma aende peponi. Allah anasema muuaji hukumu yake ataenda jahannam. Tena jahannam huko kuna watu wataingizwa motoni, halafu kwa riwaya hadithi ya Mtume, kwa madhambi yao wataunguzwa, halafu watatolewa. Lakini muuaji hatotolewa. Allah anasema khalidan fiha, atakaa humo motoni milele. Haitoshi kuingizwa motoni, haikutosha kwamba atakaa milele, lakini kuna adhabu nyingine akiwa huko huko motoni. Wa ghadhiba Allahu alaihi, na hasira za Allah zinakufuata huko huko ukiwa motoni. Allah anakukasirikia huko huko ukiwa motoni. Haikutosha kukasirikiwa ukiwa motoni, walaanahu, na anakulaani ukiwa huko huko motoni. Allah ndo anayekulaani tena. Haikutosha kulaaniwa, wa a'adda lahu adhaban adhima, na bado pamoja na kuwa utatiwa motoni, utakaa milele, utakasirikiwa, bado Allah anasema tutakuandalia adhabu nyingine iumizayo. Allahu akbar! Haya, kuna adhabu gani zaidi ya kukaa motoni tena? Haya ni makubwa yatakayomkuta muuaji. Kama tutapaza sauti kwa namna hii, hatutosikia kwenye vyombo vya habari kwamba fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka mali ya mirathi, sababu kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka madaraka na vyeo. Hautokuta ikiwa tutapaza sauti zetu na Allah subhanahu wa ta'ala tumnadi ukweli wa kumnadi, na hakuna katika hii dunia atakayeweza kupaza sauti vizuri na akayanukuu haya zaidi ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, dharura hii ya kuzungumzia madhara ya maafa yamenifanya leo nikaahirisha maudhui ya hutuba iliyopita ili tuzungumze maudhui hii, kwa sababu ni muhimu kwa unyeti wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba katika sisi na watoto wetu na vijana wetu atupe maisha mema yenye amani na usalama, na asitokee katika yeyote katika sisi ndani ya mkoa wake, Ndani ya nchi yake akasikia maafa kwa jirani au kwa mtu yoyote. Allah ameleta maradhi, na katika maradhi kuna mtihani. Wako watakaoondoka kwenye maradhi hayo na halaumiwi Allah, lakini akiondolewa mtu kwa mkono wa mtu mwenzake, hapa lazima lawama iwepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutaendelea na anwani ya kuzungumzia haya mambo matano ambayo sheria imekuja kuyasisitiza, likiwepo swala la kulinda dini, la pili suala la kulinda nafsi. Haya tutaendelea kuyanadi na kuyafanyia promotion ili ustawi wa mwanadamu uendelee kustawi, na hakuna yeyote ambaye tutamvumilia aweze kuondoa maisha ya binadamu wenzake. Ndugu zangu katika imani, dhamana ya mwanadamu nafsi yake haipo kwa mwanadamu, ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kumwekea chuki, inda, husda, bughdha mwenzako. Ishi naye kwa wema na mpatane pale panapowezekana kupatana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. Msikiti huu wa Isanga ambaye ni Bara Ibn Azib hapa jijini Mbeya. Leo ni Ijumaa na katika hotuba ya Ijumaa leo nimezungumza mada yenye anwani madhara ya kuua nafsi ya binadamu. Kwa nini nimepanga mada hii? Nimeizungumza mada hii kwa sababu nchi yetu kwa matukio yanayotokea kila uchao, tunayo sababu ya kuweza kuzungumzia mada hiyo, kwa sababu vyombo vya habari kila ukiamka asubuhi utakuta maafa. Mtu kamuua mpenzi wake, mtu kamuua baba yake, mama yake, mtu kazika watu wakiwa hai, makaburi yanafukuliwa ya watu waliopotea, kumbe wamefukiwa na watu. Sasa kwa matukio kama haya, sisi kama viongozi wa dini tunao wajibu wa kuelimisha jamii yetu ya Watanzania kwamba suala la kuua nafsi moja, sio nafsi mbili, nafsi moja, kwa Mwenyezi Mungu hayakubaliki, lakini pia kibinadamu haikubaliki, na ina adhabu kali sana Mwenyezi Mungu ameiandaa. Kwa hiyo tukiendelea kunyamazia swala hili, leo mtu amechukua sheria mkononi kumuua mwenzake kwa sababu ya maslahi yake, kesho atauawa baba yako, kesho kutwa atauawa kiongozi wako wa dini. Basi itakuwa tena sio dunia ya kuishi hii. Lazima tukemee mambo haya ambayo watu wanayatekeleza kwa maslahi ya matumbo yao na matashi yao. Tukatae wote. Viongozi wa dini tuna wajibu huo, kwa sababu vitabu vyetu vimeshaeleza. Kwenye Qur'ani Mungu kashaeleza mambo mengi kuhusiana na kuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mambo mengi madhara ya kuua. Sasa ni sisi tupaze sauti ya kuweza kuyaelezea haya mambo ili haya mambo yasiendelee kutokea kwenye jamii yetu ya Watanzania. Kama nilivyosisitiza, hospitali zetu ni kwa ajili ya kuokoa nafsi ya binadamu. Jeshi la ulinzi na usalama kwa ajili ya kuokoa nafsi ya mwanadamu.
Haiwezekani nafsi hii inayelindwa na watu kama hao, halafu leo anatokea tu mtu anaiondoa nafsi hiyo kwa masilahi yake. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani na utulivu, na jambo hilo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu litakoma na halitorudia. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Nurdin Juma Msangi na swali msikiti huu wa Isanga. Mimi mawaidha ya leo nimeyapokea vizuri, na kama alivyosema shehe wetu kwamba kuua nafsi ni kitu kibaya, vibaya tena vibaya sana, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Yani imepokewa na pia ni hadithi au aya kwamba kuua nafsi moja sawa na kuua watu ulimwengu mzima, na kuokoa nafsi moja sawa sawa na kuokoa watu ulimwengu mzima. Kwamba mtu anayeua nafsi anahesabika kama mtu aliyeua watu wote dunia nzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ameweza kuumba hii nafsi. Sasa mwanadamu utakapofika hatua ya kuua wewe nafsi, ina maana umechukua hatua ambayo ni mbaya sana. Lakini vile vile kuna option nyingine ambayo tumepewa kwamba nafsi unaweza kuua kutokana na pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuruhusu uue kutokana na jambo fulani, labda kuua, kutoa hiyo nafsi itakuwa ni sababu ya kuleta manufaa, lakini kama kuua nafsi kutaleta madhara, basi bora usiache kabisa. Kwa hiyo kuua nafsi ni jambo baya kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, na sisi kama wanadamu sisi tuna huruma, kwa sababu nafsi moja, hata kiumbe kimoja, hata acha nafsi ya mwanadamu, hata kiumbe, hata huyo sisimizi ukimua tu bila sababu, madhara yake ni makubwa. Sasa kumua mwanadamu ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe amemfahamisha kwamba mwanadamu ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine. Ye Mwenyezi Mungu mwenyewe amemfahamisha kwamba huyu mwanadamu ni kiumbe bora kwake. Sasa wewe ukimuua, ina maana utakuwa umeingia katika hatari kubwa, kama vile tulimwambia kwamba mtu atakayeua nafsi hiyo itakuwa kwake ni moto wa jehanamu milele. Milele ambayo tunaambiwa sio milele, sio jambo kama la kuzungumzisha kama jambo la kawaida. Mfano wa milele imesemekana hata kama dunia nzima itajazwa nani? Itajazwa ulezi, kila baada ya miaka 10 njiwa anachukua tembe moja anarudia, atamaliza, lakini milele bado ipo. Kwa hiyo ni jambo la kusikia, jambo la milele, si jambo la masiara. Kwa hiyo tujiepushe na tumwombe Mwenyezi Mungu kwanza tustiri, na hata kama mtu itaonekana kama mtu itakuwa ni sababu ya wewe kuua, basi bora kujiepusha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakari Mwaga Abdallah Kichwabuta, ni muumini wa msikiti wa Albarak Isanga. Naweza nikazungumzia mawaidha ya leo, nimeyapokea kwa tofauti sana. Ni kweli shekhe wetu ni bingwa sana wa kutoa mawaidha ambayo yanakonga nyoyo za watu, lakini leo ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu ya ile mawaidha ambayo yametoka na namna ya kipindi ambacho yametoka. Tumezoea mawaidha mtu anatoa kwa ajili ya kukumbusha matukio yaliyotokea labda kwa wiki na nini, lakini mawaidha leo yamenigusa kitofauti na mawaidha mengine kwa sababu yameuelezea umma juu ya matukio ambayo tayari yanaendelea kutokea siku hadi siku katika nchi yetu ya Tanzania, hasa hasa katika jiji letu la Mbeya. Maana ni siku chache ambazo tumetokea kupokea au kusikia matukio mbalimbali ya kuwalawiti watoto, ya kuwanyonga watoto, ya kufanya kuwapiga watu, kuwapiga nondo. Matukio haya katika jiji la Mbeya yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo kutoa mawaidha namna hii hasa kwa waumini msikitini na kusambaza taarifa hizi kwa watu ni lengo kubwa hasa ambalo imetumiwa kufanyika jambo hili ni kwamba ni kuhakikisha kuendelea kusambaza elimu, kuwaonesha wa Tanzania, kuongeza na watu kwa ujumla duniani kwamba Uislamu namna gani unapiga vita masuala mazima ya ukatili pamoja na uuaji wa nafsi ya watu wengine. Mwenyezi Mungu ametuambia haturuhusiwi kuua nafsi labda kwa haki ambayo nafsi itakao kutoka. Kwa hiyo maana yake kwa watu wa kawaida ambao hatuna mandate na mamlaka ya kufanya jambo hilo, haturuhusiwi kwa namna yoyote kuhakikisha tunaondoa nafsi ya kiumbe kingine chochote mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ameridhia jambo hilo lifanyike. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wito kuambia wa Tanzania, kuambia wana Mbeya kwamba jambo hili ni haramu, jambo hili ni baya, jambo hili ni hatari. Kwanza inaleta mfakanishano, inaleta watu wanatengeneza faraka, watu wanakosana, watu wanatengeneza chuki miongoni mwao. Lakini jambo hili tukilikemea na kulisambaza, manake watu wengi watapata elimu ya namna hii kutoka kwa siku ya leo. Watu wengi watajua Watajua madhara, watu wengi watajua sababu za watu kuuana ni kitu gani, sababu za umma za Mwenyezi Mungu kutengeneza au kuumba wanadamu kuendelea kuwepo duniani, kwa sababu watu duniani wameumbwa kwa ajili ya kazi maalum ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo hili linapigwa vita na likemewe, na natamani mawaidha haya yangekuwa yanatolewa kila mara ili watu waendelee kupata elimu, kwa sababu wanadamu tumeumbwa kusahau. Mambo mengi sana huwa yanafanyika na huwa tunayasahau, lakini kupitia jumbe hizi kusimama mimbari kutangaza mambo ya namna hii, maanake watu wanazidi kuhuishwa nafsi yetu, kunajua kwamba jambo hili ni baya, tusiweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe, wito wangu kwa Wanatanzania, wito wangu kwa watu wa sasa, watu wote wakazi wa mkoa wa Mbeya, jiji la Mbeya kwa ujumla, mambo haya tuyakemee, tuyapige vita, tuhakikishe hayatokei aidha kwa namna yoyote ile, aidha kwetu au kwa ndugu zetu, yasitokee, ili lengo la kuumba kwa mwanadamu liweze kuendelea kutimia. Kwa hiyo baada ya kusema haya yaliyo mengi na machache, mimi ni wito wangu ni kwamba niwakumbushe Watanzania kupitia hadhira, kupitia ujumbe wa leo kwa katika msikiti huu, wafikie Watanzania wote, wafikie hasa wanambeya wote, wajue madhara ya ukatili ya kuua nafsi ya mtu mwingine ni yapi, na yakemewe na yasitokee tena, ili nchi yetu endelee kuwa na amani na upendo na mshikamano kama ilivyo kwa sasa. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.